Kude,
Stani, stani. Niambie.
hivi ni kilimo gani kinaongoza kulima kwa wingi hapo Marekani?
Basketball.
Mjomba. Mjomba wangu stani.
Nakusikia Bwakila.
Mi bwana kunywa maji leo.
Hebu acha ujinga wako wewe.
Kidogo sinywi sana kwenye kikombe chini huku kabisa.
Subiri azana alafu utakunywa hayo maji.
Basi niruhusu nikaoge bafuni.
Wewe usiende. Ukioga najua utakunywa maji. Ukioga utakunywa maji.
Takunywa maji chooni.
Eh.
Oh, umejuaje mjomba?
Sasa michezo hiyo utotoni tushaifanya sana.
Sasa mimi si uniache nimalizie utoto wangu. Mjomba.
Bwakila.
Mimi naumwa bwana, niseme ukweli naumwa mimi.
Unaumwa nini? Unaumwa nini?
Jiongeze nawe bwana. Sio unajua kali mjomba.
Hebu acha ujinga, subiri mpaka saa 12 ndio ufungulie.
Sio kufungulia. Naumwa uelewe, naumwa nipeleke hospitali Dr. Kandi Kidozi.
Lakini kama utaandikiwa dawa utakunywa baada ya kufungulia.
Eti?
Hizo dawa utakunywa baada ya kufungulia.
Sasa hapo utamsikiza dokta. Akisema nimezee muda huu sawa, ama atasema mpaka azana ndo nifungulie, basi tutatafuta hospitali nyingine.
Stani,
Mkude.
ishu ya mkopo ule nilikwambia kama nataka nikope milioni 10.
Uliniambia.
Haya, ishatiki washaniwekea. Kwa hiyo sasa ndo mipango yetu ile
Alafu nilikuwa nataka nikupigie simu muda si mrefu.
kuhusu mipango.
Hali ya baba yako huko.
Baba
Babako huko hali mbaya, figo imefeli.
iko ndo asubiria wenza wakope afu anafelifeli mafigo. Kwa hiyo
Unatakiwa ufanyike mpango abadilishwe.
sina takiwa ya sasa. Bei gani?
Milioni 10.
Ipi sasa?
Inabidi itumike ambayo ipo.
Hii nilokopa ya mchango wa family.
Kwa haraka haraka bora tutumie hiyo olokopa kuokoa maisha ya mzee.
Yaani laana ya mzee naiona, lakini bora nipate laana tu. Stani, mbona watu wako wasumbufu bwana, vuruga vuruga hapa.
Niambie. Watu gani?
We si tumeongea kuna gari inauzwa bei rahisi milioni 2, umeniambia nunua, ukipeleka bodi hiyo tunakuja kuuza milioni 7.
Ndio.
Niko bodi sasa hapa, mbona hawaelewi nao vurugu vurugu hapa, wanaongea vitu siwaelewi.
Wanasemaje?
Eti wanataka filamu tena, filamu na gari yangu wapi na wapi
Ha? Kumbe wewe umeenda posta bodi ya filamu.
tena?
Basi una akili wewe.
Akili unazo wewe uliosema bodi afu hujasema bodi gani?
Anko, eti watu wanasema hivi mjomba, eti mtu kama huna kichogo eti unakuwa hauna akili kweli?
Yes, niambie. Aha. Kweli.
We kichogo kiko wapi? Kichwa chako kina kichogo.
Nini wewe?
Kichwa changu mbona mimi hakina kichogo mimi?
Bwakila we,
Baba we.
kati ya akili za mama yako na akili za mimi babako, ungependa uje kulizia akili za nani?
Hey.
Nini? Nini?
Baba huyo unanitega hapo sasa, unataka unifumue mikofi. Upo na nani kwani?
Nipo peke yangu.
Are you sure?
It is not sure.
Kweli sio nakuja kujibu hapo afu nije kumchukiza mama.
Are you sure bwana wewe kuona hizi nani wewe?
Nalisia akili zako.
Kwa sababu mamako hayupo ndo unajibu hivyo. Angekuwepo mamako.
Nalisia akili zote, nichanganyikiwe basi nijue moja.
Bwakila we,
Mjukuu wa mzee Simba.
hivi ulishawahi kujiuliza kilichonileta huku Marekani?
Hata nikijiuliza bila kuniambia mwenyewe nitajua vipi?
Haya, So kitu kidogo lopolopo.
Lopolopo vijembe.
Mi usalama mwenzio.
Upo Magomeni usalama?
Mimi akili zako unawaza Tanzania tu. Usalama mimi, usalama.
Usalama upo sehemu gani ndio?
Wewe chako box, umpelelezi. Bankwambie.
Mpelelezi wewe, mpelelezi mama kajenga nyumba hujui.
Kajenga nyumba.
Sasa ndio ufanye upelelezi sasa.
Hela kapata.
Bwakila,
Full name. Naam.
Ramadhani inakuja.
Ramadhani nitakuwa Morogoro kwa mama.
Hasa ukiwa Morogoro ndio huwezi kufunga au kuswali.
Kwani Ramadhani hadi Morogoro watu wanafunga?
Sasa je?
Basi mimi naenda kwa shangazi Zanzibar.
Hasa alokuambia Zanzibar hawafungi nani?
Mkoa gani Ramadhani hamna kwani?
Kwani wewe hautaki kufunga?
Nisifunge? Lazima tuseme hivyo hivyo.
Bwakila.
Baba.
Bwakila we.
Rabeka.
Afu mwezi wa Ramadhani ukiona karibia unajifanya una sauti ya mbalimbali.
Sina kusikia sasa naye ushaanza.
So kwa sababu niko Marekani uache kufunga. Mwezi Shabani huu, kesho kuta mwezi wa Ramadhani. Ujiandae kabisa usije kuleta maswala yako ya vidonda vya tumbo.
Mwaka huu unafunga zote.
Kwani mwaka jana hukufunga?
Maswali yako mbona mstuko mstuko?
Shuaini Bwakila hukufunga mwaka jana. Na mimi sifungi.
Basi tuzifunge.
Mkude,
Lion of Simba State America, New York opposite na Ikulu.
gari huko Marekani bei gani?
Gari
Ah.
unamaanisha kaa?
Yes.
Okay. Ukinunua laba huku unaongezewa gari kama ile ya kwako.
Mkude, hebu acha uongo basi.
Uongo?
Kuwa serious.
Laba nilokutumia juzi ile ya 50 Cent uliona?
Ah, niliona.
Inauzwa milioni 27 huku. Gari yako milioni ngapi?
Milioni 7.
Sasa hizo unapata kama tatu. Ukinunua laba unaongezwa gari. Ukienda kununua Apple supermarket unapewa gari ya kurudi nayo nyumbani usije kuliangusha Apple. Ukiguna kama hivyo unalipwa milioni 300. Kwa hiyo kwa siku ukipiga mpaka jioni naongeza mabilioni kama 97.2.
Bwakila,
Mjomba.
nimesikia leo hujaenda shule.
Shule ya nini bwana, mimi nikae tu nisubirie kuja kupata kazi.
Utakuja kufanya kazi gani kama hujasoma?
We nawe sina kunywa mipombe tu basi.
Nani unayemjua wewe kapata kazi kwa ajili ya pombe?
Is okay, is okay. Ai, mama, nakufa. Baba,
Mama, wewe kuamkia uwezi.
nimepicha bana. Shikamoo.
Pumbavu. Shikamo. Baba eti shikamo.
Marahaba. Eti marahaba, shikamoo baba. Mjomba, mjomba, mjomba wewe. Mjomba leo umekuwa mbaya. Baya, baya, baya huo. Mjomba leo umekuwa mbaya.
Ubaya wangu mimi nini?
Wa kumkimbia baba Kongo kweli? Mwezi mgeni Kongo, kisa mmefungwa goli 4 na TP Mazembe, ukamtoroke mwenzio akutafutia sikuona. Je, mkifungwa 8?
Nane imekuwa rede hiyo. Wale wasingeweza kutufunga nane sisi.
Cheza na TP Mazembe. 4 zimewezekana vipi 8 zishindikane?
Asante, si kawaida tu.
Kwa hiyo kufungwa fungwa kumbe kawaida kwenu.
Mimi sijamaanisha hivi.
Wewe, shakuelewa. Baba.
Ukifeli shule tena tafari unachezea mikwezi.
Mmoja. Mumtafute mtu kumpiga mikwenzi yenu. Nilivyojipanga kwenye mapepa ya mwaka huu, hata walimu mtakuja kuwastaajabisha.
9 mara 8 ngapi?
52,
7 mara 12.
16,
24 mara 67.
93,
10 mara 2.
7.
Kumbe kichwa chako sasa hivi kiko vizuri.
Eti kumbe baba kichwani nawe hamna kitu.
Bwakila,
Mambo ya mpira sitaki, tuzungumzie mambo ya Mungu.
tulia wewe. This is Simba. Tuliwaambia sisi wale wa Kongo pale hawatoki. Ona sasa vidume hao, kazi kwenu nyie, mjifanya oh, amsa kiko wapi sasa? Tumewapiga hizo.
Tumsa, eti tumsa. Mimi mambo ya mpira sitaki bwana. Tuzungumzie mambo ya Mungu, ufikirie kifo chako. Umefanya mambo gani duniani ili uende peponi? Unawazaa mambo ya moto moto. Niache bwana.
Wewe uliongea sana ujue, uliongea sana tena, nyamaza. Eti wewe mkisikia ndombolo ndombolo kiko wapi wewe?
Unafikiria mambo ya mpira mjomba kweli? Juzi tumetoka kwenye misiba hapa dabo dabo. Unawaza mambo ya dunia mpira. Unakusaidia nini ukifa?
Bwakila, inaumaga hiyo. Mmechezea Iringa kwa kina Kamwene, mkajua furaha mtakuja kuipatia taifa. Taifa lile ni kaburi, lazima tuwazike. Wewe umcheza uhitaji hasira.
Eh bwana, niache mimi niandae kesho yangu, masuala ya dunia ni ya mpito, mimi sitaki.
Halo?
Shamukwale yakupesa mbongoyo ndombolo di. Yaani ukisikia di ilo goli la kwanza MC Vita shafunga Simba.
Unawajua Simba, unawasikia. Mtu afungwe nyumbani.
Ndombolo ndombola di. Goli la pili mjomba, hilo mnachezea pale pale Taifa. Yaani kila unaposikia ndombolo ndombolo, kwa hiyo zinakuja zile zile hamsa tano, mnapigwa tano, yaani kama mnakuja kukumbushwa TBT. Eti mnaloga eti wakishika airport. Mnaloga Wakongo wachawi mjomba. Wamepitia Uganda wanakuja na basi. Aba mkaloge temino.
Bwakila, shule zimefunguliwa.
Baba,
Sasa ulichokifanya 2018 sitaki kukiona 2019.
2018 nilifanya nini?
We mitihani yako yote ukapate pate mabuyu Bwakila kweli. Sitaki bwana vitivo vijirudi 2019.
Baba, 2019 tegemea makubwa sana. Kwanza acha tu.
Sasa unisikilize. Ukitoka shule tusheni. Ukitoka tusheni unakwenda madrasa. Hakuna muda wa kucheza. Shule, tusheni, madrasa. Umenielewa?
Kwa nilivyokuelewa mimi hapo, kitu kimoja lazima ni feli.
Kwa nini?
Mshika mawili.
Bwakila,
Anko.
hivi kwa mfano wewe ungekuwa umefikia umri wa kupiga kura,
Ningekuwa
ungekichagua chama gani?
chama cha kuchagua. Unajua kwanza mimi sipendagi pilipili.
Najua kuwa wewe upendi pilipili, lakini unapenda chama gani?
Napenda chama zile za chumvi mimi.
Nini?
Napenda za chumvi, za pilipili sili mimi.
Bwakila, mwaka umeshaisha sasa.
Mjomba sana. Happy birthday. Eti happy birthday. Hivi happy birthday au happy new year?
Happy New Year bwana.
Oh.
Tumeingia mwaka mwingine.
Sana kabisa.
Ujinga uliokuwa unaofanya mwaka jana usijirudie tena mwaka huu.
2018 ufanye mambo 2017. Unaishi dunia gani kama sio ujinga huo?
Ehe, yani kifupi unatakiwa uishi kwa malengo.
Kwa malengo. Kwa sasa hivi kukaa na mimi hutaki.
Kwa nini?
Unipeleke kwa malengo huko, mimi sijazoea bana, nakaa hapa hapa.
Bwakila,
Anko Stani Bakora, Anko Stani Bakora.
hivi wewe akili yako itatulia lini? Utakuwa lini Bwakila?
Ya, kwa nini tena?
Sasa mimi sijaelewa sababu ilokufanya wewe kumwaga mwaga michele humu ndani, kumwaga mamaji, umetimua timua mito, umetupa tupa ovyo. Yaani ndani kuko ovyo ta fulani. Kwa nini?
Sio mimi anko.
Sio wewe nani wakati mimi naishi na nani humu ndani?
Ya, mimi naelewa sasa, wakati mimi nilijua sio mimi, nikajua mimi sio mimi.
Sasa hebu nisikilize, kuanzia leo mimi sikupeleki Coco Beach wewe kwenda kuogelea, wala sikupeleki Mlimani City kwenda kuangalia movie.
Eti
Mpaka kwanza uko wapi kwanza?
niko Coco Beach, nikitoka hapa naenda Mlimani City kuangalia sinema.
Anko Stani, nywele hizi zimekuwa kubwa, nipeleke saluni nikanyoe.
Bwakila, ni bora nikanunua wembe nikunyoe mwenyewe.
We, hey. Anko bwana, umeona kichwa changu cha mazoezi hiki?
Cha mazoezi vipi sasa?
Bwana, unataka unipunywe punywe nipeleke saluni?
Hela sasa hivi hamna.
Wewe atake kwagana kunyoa nani?
Mimi nikipata hela siku moja moja nitakuwa naenda saluni.
Saluni? Una akili sana. Wewe uninyage mimi, afu wewe uendage saluni. Kwa nini na mimi nisikunyoage wewe tunyoane humu ndani?
Wewe umejifunza lini kunyoa?
Wewe kunyoa umejifunza lini kwani?
Kwa hiyo tunabishana sasa.
Ah, kubishana vipi? Kwa nini wakubwa mnakuwaga na hasira hasira sasa?
Hasira vipi?
Mimi sijawahi kuona wewe ukinyoa, sawa?
Sawa.
Na wewe hujawahi kuniona mimi.
Aha.
Kikubwa hapa uaminifu, tuaminiane, tukabidhiane mimi vichwa hii. Tunyoane, litakalotokea tutaomba na samahani tu.
Bwakila, uko wapi?
Anko, nipo kwa kina Kibena huku.
Kwa hiyo kumbe mimi nimeondoka hapo, wewe hujaenda shule.
We, mi we ulivyotoka shati pale silioni wameiba watu.
Mbona mimi nimeondoka shati nimeliacha nje hapo?
We, lona longapo ina maana nijibila mwenyewe.
Nini?
Nimejibia mwenyewe sasa unavyosema hivyo.
Ah, alafu mwa nimeshakwambiaga ukifua shati anikia kamba ya ndani, usianike nje.
Asibati mbaya wameiba nao zalilao.
Hebu sikia sasa. Nenda kabatini, utakuta kuna shati jipya.
Shati jipya.
Lichukue uende shule.
Sasa umenuaje shati bila kuniambia?
Nimekwambia kachukue shati uvae uende shule.
Alafu alivyo wajinga eti wameniibia na bukta.
Stani Bakora.
Aya, niambie.
Wewe uko wapi mchongo ushatiki wewe unalalalala? Uko wapi?
Mimi niko homu.
Hebu kama una muda kimbia bandarini pale faster.
Bandarini? Bandarini kuna nini?
Ah, si kuhusu madili yangu yale ya viwanja sasa nimepata wana wapya.
Mkude ushajiingiza kwenye masuala ya viwanja tena. Ukija kutapeliwa mimi simo hapo.
Ya, unafikiri nanunua viwanja hapa tena mimi nitakuwa boya sasa.
Unanunua wapi?
Kuna wana wamesema niwatumie milioni 5 waniagizie viwanja nje, so hapa utapeli tapeli tu. Nimeagiza viwanja Dubai.
Dubai? Kwani umepanga uende ukaishi Dubai?
Niishi Dubai vipi sasa naye akili zako mbona kwa mtoto mdogo?
Kumbe
Viwanja viko kwenye boti, vishafika viko bandarini posta.
posta. Da, Mkude ushazoea kutapeliwa. Yaani ushatapeliwa hapo.
Tapeliwa vipi sasa nawe?
Baba, mi bana hadi yetu iko pale pale bwana.
Hadi ya kwenda Sauzi eti.
Sauzi bwana, twende Sauzi kama ulivyoniahidi.
Kwa hiyo akili yako mimi nipande basi barabarani pipi pwa mpaka da. Natoka pale tena mpaka airport kwenye mindege ya watu ndani nazula juu huko. Ah, limekuja kupotea ndege la watu huko.
Kwani si ndio tuliopoteza? Si shida tufike Sauzi, sio umepotezenya.
Kwa nini unapenda kukatania vitu ovyo? Aya, Sauzi tunaenda kufikia kwa nani?
Kwa Diamond.
Nani?
Nyumbani kwa Diamond Platnumz.
Wewe hujui kama Diamond ina bifu naye.
Baba. Bifu gani uliokuwa nalo na Diamond?
Tuna bifu la asili sisi kwenye mizimu.
Acha kujiblandi. Baba sema huna hela.
Pumbavu, mbona unaelewa?
Asivyo kakwambia Abdalla Ismail.
Wewe umejuaje kama kanaambia Abdalla Ismaili?
Silopolopo ile domo lake lopolopo.
Kwa hiyo kweli.
Eh?
Kwa hiyo kweli.
Eh?
Mkude,
My name hapo.
uko wapi?
Mwanza Rock City.
Mwanza sehemu gani?
Eh?
Mwanza sehemu gani?
Ah, bana we. Sio kanipeleka jela. Wewe jua niko Mwanza.
Ndiyo, uko Mwanza sehemu gani?
Hapa, nipo hapa.
Hapa wapi sasa?
Mwanza.
Ndiyo, sehemu gani sasa?
Oh?
Mwanza kubwa, wewe uko sehemu gani?
Wimbo mpya wa Rayvanny alomshikisha Diamond unajua? Niko hapo hapo.
Ndo wapi sasa? Si uniambie wapi?
Bwana we, kuna basa hata bwana.
Bwana uko wapi?
Kwani wewe Mwanza upajue?
Napajua.
Wimbo wale Ivan alomshika Diamond.
Na ujua.
Niko hapo.
Bwakila, sikilize kwa makini.
Aha, ushaanza vurugu vurugu.
Kwenye friji kuna kuku.
We, alhamdulillah.
Alhamdulillah ya nini sasa?
Sina shukuru kanaona kama zali kutoka kukuyu kuja kukuyu.
Usije ukamla kuku, ana sumu yule.
We, mjomba.
Kuku ana sumu, usimle kabisa.
Alumi nina machale sana.
Machale ya nini?
Wajua nimetoka kunywa maziwa.
Kwani umemla?
Ah, nimle wapi mimi nakunywa maziwa kwa afya?
Bwakila,
Assalamu alaikum.
vipi somo ya leo?
Saumu ya leo sio kali sana wala sio ya kufanya nilegelege kama juzi. Yaani alhamdulillah, Mungu akifaniki hadi 6
Hivi unajua kwamba najua tangu chungu cha kwanza mpaka leo hujafunga hata siku moja?
Eh?
Ndo hivyo.
Kivipi?
Unajua humo ndani nimeweka kamera kwa ajili yako?
Kamera tena? Umeweka kamera?
Ndiyo, nimeweka kamera humo ndani. Kila unachokifanya najua.
Wote ya leo nimekula nini?
Kwa hiyo leo hujafunga.
Nimefunga.
Sasa kwa nini unaniambia niotee?
Wewe umesema kuna kamera humu. Wote sasa kama mimi nimekula nini leo?
Wewe hujachukua soda kwenye friji na keki?
Kumbe ndani humu kuna mikamera kweli.
Bwakila,
Mjomba.
hivi unafuatilia kombe la dunia?
Moza niko mbele ya dunia izi zisi nafuatilia bwana.
Aya, kati ya Cristiano Ronaldo na Messi, nani anamzidi mwenzie?
Kimpira. Ya. Sasa mjomba Argentina tamanzi sisi hivyo. Kazi kutafuta hapo tugo Tanzania yetu, tatafuta upate jina hilo. Labda washindane ndevu.
Bwakila,
Mjomba.
Za Morogoro.
Mbaya, lakini sio mbaya sana, nzuri kidogo mbaya.
Ubaya yake nini sasa?
No uma.
Unaumwa nini?
Nimeanguka, nilipanda juu ya mnazi.
Jamani, hasa juu ya mnazi ulikuwa unafanya nini?
Bima.
Bima?
Usimenikatia bima ya afya.
Bima ya afya imefanya nini?
Mwaka wa pili ujue sijaumwa, pesa zako zinaenda bure bure.
Kwa hiyo
Nimejiangusha, twende nao sawa na pesa zako.